Tuangazie taarifa ya COVID-19 ambapo sasa Wakenya wenye uwezo sasa wana nafasi ya kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 aina ya Sputnik 5 ya kutoka Russia kwa shilingi 11,000 kwa dozi mzima. Wizara ya Afya hivi karibuni inatarajiwa kutangaza orodha ya hospitali zitakazotoa chanjo hiyo nchini kote. Utata kuhusu chanjo hiyo ambayo inasemekana kuwa na uwezo wa kuzuia ugonjwa wa korona kwa asilimia 92 ulianzishwa na mawakili wawili tajika walioweka picha zao kwenye mitandao ya kijamii wakipokea chanjo hiyo. Wizara ya Afya iliyasema hayo huku ikitangaza visa vipya 1,412 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 9,219 zilizopimwa. Purity Museo na taarifa hiyo.
Wizara ya Afya hatimaye imeidhinisha matumizi ya chanjo dhidi ya virusi vya korona aina ya Sputnik 5 ya kutoka Russia baada ya wiki kadhaa za kutokuwa na imani. Maafisa wa wizara sasa wamesema chanjo hiyo ni salama.
Yes, indeed, we have this vaccine available in the country. Number two, the vaccine has received emergency use authorization by PPB. Number three, we have been able to engage the distributors to identify the facilities that will be able to offer this vaccine.
When importing these vaccines, it will be a requirement that the batch numbers are shared well in advance before they are imported into the country. Batch numbers must be declared well in advance to the pharmacy board before the issuance of import permit.
Wizara imesema kampuni iliyoagiza chanjo hiyo kutoka Russia, japo haikuitaja kwa jina, ina kibali rasmi cha kuisambaza.
We do have a licensed distributor who brought in this vaccine into the country, and the mechanisms in terms of bringing it in were followed, as we've shared with you. What was missing and what you've heard missing really particularly comes into the sector of how do we engage private sector to ensure indemnity is in place.
Katibu mwandamizi wa wizara hiyo Mercy Mwangangi alisema wizara itatoa orodha kamili ya vituo vya afya vitakavyotoa chanjo hiyo kwa umma.
Right now, we are finalizing on this list of facilities, and once final, we shall share with you which facilities will be able to offer the Sputnik 5 vaccine.
Utata unaozingira chanjo hiyo ulitokana na mawakili wawili tajika walioweka picha zao wakipokea chanjo hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Mawakili hao walisambaza kwenye mitandao ya kijamii picha wakipokea chanjo hiyo katika kile kinachoonekana kama mahali pamoja na kutoka kwa mhudumu mmoja. Baadaye siku hiyo, Naibu Rais William Ruto alisambaza picha zake vilevile akipokea chanjo hiyo pamoja na mkewe Rachel Ruto kutoka kwa mhudumu aliyefanana na yule aliyewapa mawakili hao baada ya kukosa nafasi ya kupokea chanjo hiyo katika ikulu ya Nairobi wakati Rais Uhuru Kenyatta alipoongoza maafisa wa ngazi za juu serikalini kupokea chanjo hiyo Ijumaa iliyopita. Ubalozi wa Russia nchini Kenya umejitenga na chanjo hiyo japo ulikiri kuwepo kwa chanjo hiyo ya aina ya Sputnik 5 dhidi ya COVID-19 nchini, japo ikisema iliagizwa na kampuni binafsi kutolewa kibiashara. Wakati huo huo, kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona nchini kimepungua hadi asilimia 15.3 leo baada ya visa vipya 1412 kuthibitishwa katika saa 24 zilizopita kutokana na sampuli 9,219 zilizopimwa. Visa hivyo sasa vimefikisha idadi kamili ya walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19 nchini kwa watu 134,058.
189 patients have recovered from the disease, 230 from home-based isolation care, 159 from various health facilities. Total recoveries now stand at 92,679. And we continue to thank our healthcare workers for the good job that they're doing.
Purity Museo, Darubini, Nairobi.